Waziri wa Mazingira Aden Duale amesema kwamba serikali itazingatia maoni ya umma kuhusu kupanuliwa kwa barabara ya Kiambu hata baada ya zabuni ya kandarasi hiyo kutolewa ama kuamuliwa mwaka 2018. Hata hivyo, wana mazingira wanasema kupanuliwa kwa barabara hiyo kutatatiza na kuathiri msitu wa Karura. Anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya sayansi Bridget Ngana.
Barua hii ya Agosti tarehe 21 kutoka mkuu wa misitu nchini ilionyesha kukubali kwa huduma ya misitu nchini kutoa ekari 51 ya msitu wa Karura kwa ajili ya kupanuliwa kwa barabara ya Kiambu. Ila sasa baadhi ya wanamazingira wanahisi kuwa kupanuliwa kwa barabara hiyo kunaweza kufanywa bila kugusa msitu wa Karura.
Are we in lack of what we can call ideas and innovations where you can create roads above the existing roads? You are talking of 51 acres. Upwards of that road, you have hundreds of acres that you can use.
Lakini waziri wa mazingira Aden Duale amesema barabara na misitu zote ni mali ya umma.
The road is also a public good, okay? And I can tell you of the public and private institutions along that road, which were part of Karura Forest. The golf course in Muthaiga was part of Karura Forest. I don't know why the stakeholders are not talking about it. The DCI headquarters. In fact, it was supposed to be the Ministry of Environment and Natural Resources headquarters during Mzee Moi. If you go all the way up to NYS, up to GSU, up to where NIS is, all those are public institutions which were part of Karura Forest.
Kufikia sasa, shirika la Green Belt Movement lililoasisiwa na hayati mwanamazingira Wangari Maathai na Wakenya wengine wamewasilisha kesi mahakamani kupinga kupanuliwa kwa barabara ya Kiambu.
Expansion of roads in a forest like Karura Forest. And people with their good minds can think of excising 51 acres. Tomorrow it will be 150 acres.
Huku Waziri Duale akiwahakikishia Wakenya hoja za wananchi sharti zizingatiwe kabla ya uamuzi huo kutekelezwa.
What I have asked the people is whether public participation was done. And they told me they are not sure. So I'm waiting for it. If public participation was not done, then the expansion of the road will not take place until public participation within the reading of Article 148(1) is done.
Kulingana na Wizara ya Mazingira, uamuzi wa kupanuliwa kwa barabara hiyo ulikuwa mwaka wa 1957. Bridget Ngana, NTV.